Viongozi wa nchi za Jumuiya ya SADC wamelipa Baraza la Wazee la jumuiya hiyo kazi ya kuzungumza na pande zinazohasimiana nchini Msumbiji ili kurejesha hali ya amani na usalama iliyovurugwa na Uchaguzi Mkuu uliofanyika Oktoba mwaka jana. Hilo ni mojawapo ya maazimio yaliyofikiwa kwenye Mkutano wa Dharura wa Utatu wa Asasi ya Siasa, Ulinzi na Usalama uliofanyika kwa njia ya mtandao jana na kuongozwa na mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan. Baraza hilo la wazee wenye busara kwa sasa linaongozwa na Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Kikwete na limepewa jukumu hilo hadi Januari 15 mwaka huu wakati itakapowasilisha ripoti yao kwa mwenyekiti wa SADC. Katika taarifa yake iliyotolewa baada ya mkutano huo, SADC pia imezitaka nchi wanachama kuimarisha hali ya ulinzi kwenye mipaka yao pamoja na kuhakikisha njia zote muhimu kibiashara zinapatikana na kutumika katika wakati huu ambapo migogoro inaendelea.